Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote panapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa pili ambaye ni Zulula Sa ameshaitoa kwetu. Ndugu zangu, kama jinsi mnavyoona, tema ya siku ya leo ni kama vile mwendelezo wa video mbili zilizoongelea kuhusiana na mamlaka ya mwanamke katika ndoa na mamlaka ya mwanaume katika ndoa. Nafikiri kwamba hizo video nyote mlizisikia vizuri na zingine ziliwagusa wengine, wengine wakajiuliza. Kuna mmoja ambaye aliandika kwenye ujumbe kwamba oh, naona wewe Imani kama vile unatetea tu wanawake, lakini ujue kwamba kuna wanaume wengine ambao wanapigwa kabisa na wake zao. Nitakwambia kitu kimoja ndugu yangu, unatakiwa kuelewa kwamba katika ndoa, ndoa haijawekwa kwa sababu ya watu, yani iwe uwanja wa mapambano. Hapana, sio hivyo. Na ikiwa wewe unasema kwamba kuna wanaume ambao wanapigwa na wake zao, kikawaida kabisa huyo sio mwanaume. Mwanaume hautakiwi kupigwa na mke wako, hilo haliwezekani. Na kama kwelikweli imetokea hivyo, kwa nini uko naye? Hilo ndio swali. Kama amekupiga sawa, sasa kwa nini uko naye? Maana ni kitu ambacho ni cha kutisha sana katika ulimwengu wa kiroho, mwanamke kuchukua mkono kusimamisha na kumpiga mme wake ni kufu, yani ni, wanasema namna gani? Ni chukizo, ni kitu ambacho hakistahili, ila haijamaanisha kwamba mwanaume ndio anatakiwa kumpiga mwanamke. Hilo sio swala. Nawaambia kwanza hilo mnatakiwa kulielewa, kwa sababu ni jambo ambalo kweli inasikitisha sana kusikia mambo kama hayo kwamba mke sijui kitendo cha mke kumfokea tu mme, hiyo ni chukizo. Yaani mwanamke anatakiwa kuongea, anapoongea na mme wake ajue kwamba anaongea na kichwa cha nyumba, yaani unaongea na mkubwa kwako. Ndio maana katika ukweli tunaambiwa hata wakati unapooa aweza kuolewa, unatakiwa kuoa aweza kuolewa na mtu. Ukiwa wewe ni mwanamke, lazima uolewe na mwanaume ambaye anakuzidi umri. Sio vizuri wewe ambaye umri wako umeisha kuwa mkubwa, unaenda kuolewa na kijana ambaye umri wake ni wa chini ya wewe. Katika ulimwengu wa kiroho, katika utaratibu wa kiroho, hilo ni kosa, sio vizuri, kwa sababu kuna madhara kadhaa ambayo yanaweza yakatokea hapa, mwezi mkaamini. Unajua kwa nini? Kwa sababu kitendo cha mwanamke kuolewa na mwanaume ambaye ana umri mdogo kuliko yeye, kwanza, kitu cha kwanza atambue na aelewe kwamba yani ni kama vile dada yake mkubwa, kwa sababu tayari ameshakuwa mkubwa kwake kulingana tu na hali inayoonekana, yeye ana umri wa kutosha. Ina maana kwamba ni kama vile yeye anavyomuita dada yake ambaye amezaliwa mbele yake dada, ndivyo anavyotakiwa kumchukulia mume wake, nani mke wake pia, kwa sababu naye pia ana umri mkubwa, kama vile hawezi kumtuma dada yake mkubwa kwamba yeye nenda kunichukulia kitu fulani au mengine. Hatakiwi hivyo hivyo kwa mke wake ambaye ni mkubwa kwake kumfanyia mambo kama hayo, aweza kumtuma. Mambo ya kiroho, watu wengine wanaweza kufikiria Imani, mambo ya mapenzi hayaangalie umri, umri ni namba tu, umri ni namba tu. Ah, sawa, lakini muelewe matatizo ambayo yanatokea baadaye. Mwanamke unakubali kuolewa na kijana ambaye ni mdogo, lakini mjue kwamba baadaye katika maisha yenu ya ndoa kuna kutakuwa changamoto kubwa zaidi sana. Wewe kama vile mwanamke, inaweza ikafika wakati ambapo hauna hata haja ya tendo la ndoa tena, lakini huo ndio muda ambao mwanaume ambaye bado angali anachipuka, yani hapo ndio moto kabisa. Sasa itakuwa namna gani hiyo ndoa? Itabaki kweli kweli, itadumu vizuri? Huyu kijana hatatoka nje kwenda kutafuta wale ambao vijana nani, mabinti ambao bado wangali na umri kama wake. Kwa hiyo tufanye angalisho sana katika hayo mambo. Hapana ndugu yangu, sio kwamba tunasapoti tunawatetea wanawake, hapana, lakini unapogusia swala fulani unatakiwa kuliongelea pia kwa upande mwingine, kwa sababu sio tu wanawake ambao wana tabia mbaya kwa baadhi, sio wote, lakini pia hata kwa wanaume ambao wananyanyasa wanawake. Hili ni jambo ambalo tunaliona kila wakati, lakini mada sio hiyo. Nilipenda tu kujibu kuhusiana na ndugu yangu ambaye aliumia kidogo kuona kwamba labda nimemtetea mwanamke. No, ikiwa kuna nafasi ya kumtetea mwanamke na ana haki ya kutetelewa, ya kutetewa, basi anatakiwa kutetewa tu ndugu yangu. Na ikiwa ni nafasi ya kumwonyesha kwamba no, hili amefanya vibaya, na tunaonyesha hivyo hivyo hata kwa mwanaume, ikiwa anatetewa anatakiwa kutetewa tu, na kama kuna nafasi ambapo ameenda tofauti, basi tunaongea kama gisi kile Kilicho, unajua sisi katika ukweli huu ndio mtaona utofauti kati ya ukweli huu na huu uongo ambao mnaupata katika hizo dini, mikanganyiko ambayo inajaa huko. Hapa tuko katika ukweli, uhalisia wa mambo kama jinsi yalivyokuwa tangu hapo awali, ndugu zangu. Basi tena nasema katika kina cha ndoa, yaani tunaingia sasa katika vilindi kabisa vya ndoa, ili tuende kugusia mambo mengine ambayo walio wengi hawayajui yanatendeka namna gani. Ndio maana muwe makini sana, kwa sababu haya mafundisho lengo ni kwamba kuwasaidia wale ambao tayari wako katika ndoa, na zaidi sana pia kuwasaidia wale ambao bado hawajakuwa katika ndoa, ambao wanatamani kuingia katika ndoa. Ni vema kutambua haya mambo kwanza kabla ya kuingia, kwa sababu mambo kama haya katika tamaduni nyingi sana, katika kabila nyingi sana, zaidi sana kwetu wase ambapo wateta Afrika, hatuongelei mambo ya ndoa. Watu hawaandaliwi vizuri kuhusiana na swala la ndoa, mambo yako namna gani. Sasa ndio maana utakuta watu wapo, lakini wanafikiri kwamba mwanamke ni wa kufanya hivi, yeye ndio wa kufanya hivi. Mwanamke naye pia hajui hata naye pia anaweza akafanya kitu gani kwa mume wake, yaani hivyo hivyo. Sasa hapa sisi tumeingia katika shule ambayo ni shule ya kwanza kati ya shule zote ambazo zinapatikana katika dunia, kwa sababu hapa tuko katika uhalisia wenyewe, na mwalimu wetu yeye anatoka nje ya uwepo, sio kuwepo, hatoki katika dunia hii. Hakuna mtu ambaye anaweza akasimama akasema kwamba alimfunza kitu fulani, alimfundisha hiki, hilo halipo, kwa sababu yeye ni mwalimu. Kabla ya kila kitu kuwepo, yeye yupo, yuko nje ya uwepo usiokuwepo. Na uwepo usiokuwepo ni nini? Ni kutokuwepo kwa uwepo. Bon, tutaingia katika china kabisa, katika kina aiza china aiza vilindi kama kisi unaweza ukasema vya ndoa. Angalieni sasa ndugu zangu, tutaingia katika vitabu hivi viwili. Hapa tuko na Demonolojia na hapa tuko na Kalata Ndemsi. Hivi vitabu ndivyo vitaenda kutuelezea vinaweza kina kabisa cha ndoa, mambo mengine ambayo unatakiwa kuyapata. Kipengele cha kwanza kama jinsi unavyojua ni kuhusiana na ushauri katika kuanza ndoa, yaani ushauri kwa wale ambao wanaojitayarisha kuingia katika ndoa, lakini pia kwa wale ambao tayari wamo wajue ni nini ambacho kinatendeka. Ikiwa wakiona hali hii waelewe kwamba hapa kuna hili ambalo tayari limeshatufikia. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 257 hadi 260. Inasema hivi kwamba kuhusu mambo ya kina kuhusiana na ndoa, si vizuri kwa mwanaume anayenenda sawasawa na neno kuachana ndoa na mwanamke ambaye pia anaenenda sawasawa na neno. Kwa hiyo anaanza kusema hapa, demonolojia inaanza kutueleza kwamba sio vizuri kwa mwanaume ambaye anatembea kulingana na neno la Luba, kulingana na ukweli halisi, ikiwa ameoa, sio vizuri yeye kuachana na mke wake ambaye pia mke wake naye pia anayeendana, anayetembea kulingana na neno. Sio vizuri. Sikilizeni kwa makini. Lakini tunaona kwamba kuna mafundisho ambayo mtaenda kuyapata katika Ukatoliki. Wao watakataza mapadri kutokuoa, lakini mkiangalia katika Biblia hakuna andiko hata moja linalokataza kwamba unapoingia aidha unapofanya kazi ya huyu anayeita Mungu kwamba hautakiwi kuoa. Hiyo haipo. Yaani sheria ambazo wenyewe wameweka tu. Sasa matokeo kabisa ya kuweka hiyo sheria, utaenda kuweka sheria kwa mtu ambaye mwili wake unafanya kazi vizuri, mwili wake unapenda kabisa, nao pia unaweza ukatamani kufanya hivi. Sasa wewe umzuie kwamba asifanye kitu kama hicho. Ndio maana baadaye mtaona kwamba kuna watoto ambao wanabakwa, kuna mambo ya mambo ambayo si mazuri ambayo yanatendeka katika hizo dini. Sio tu Katoliki, dini zote ni hivyo. Lakini nasema hivi kwa sababu kuna ripoti ambazo zilitoka za kutosha hadi muda huu kuhusiana na Vatican, mambo yanayotendeka katika sehemu ambazo wapo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanatendeka. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo mambo ya kukataza kwamba mtu hawezi akahoa haikuandikwa, na ikiwa watafuata labda watafuata jinsi alivyoongea Paulo. Na Paulo wakati alipoongea yeye hakuambia kwamba imeandikwa, Lakini ulikuwa ni ushauri wake yeye mwenyewe kwamba ikiwa kuna watu ambao wanaweza wakavumilia kama yeye, ambao hawawezi wakawaka tamaa, basi na wasioe. Lakini sio kwamba labda imeandikwa kwamba lazima unapoanza kufanya kazi ya huyu anayeita Mungu lazima ukae hivyo bila kuoa. Hiyo haijakatazwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo mwanaume ambaye anatembea kulingana na neno la Luba na mwanamke ambaye anatembea kulingana na neno la Luba, wao wawili wameoana, sio vizuri watu hao kuachana. Lakini haijamalizikia hapo. Mstari unaofuata unaendelea kusema, hata hivyo, ili kuepuka kiroho uambukizaji wa kichawi unaotokana na demon, kila mwanaume aendaye kulingana na neno na awe na mke, mwanamke anayeenenda kulingana na neno, na kwamba kila mwanamke anayeendana kulingana na neno na awe na mume. Kuna mkato, yani mwanaume anayeendana sawasawa na neno. Maana yake ni kitu gani? Yaani hapa wanaanza kutueleza kwamba ili kuepuka kiroho uambukizaji wa kichawi. Sasa hapa uambukizaji wa kichawi katika ndoa, katika maisha ya ndoa ni kitu gani hasa, ndugu zangu? Hapa wanapenda kuonyesha kwamba kuna watu mbalimbali ambao wanadhihirisha tabia za mwenendo ambao si nzuri. Mtu anaweza kuwa ndani ya ndoa, ameoa, aidha ameolewa, lakini mtu kama huyo tena mtaenda kumuona yuko katika kuangalia mambo ambayo si mazuri. Msikilize kwa makini. Kuna baadhi yao ambao wataenda kuangalia filamu za ngono, kuna wengine ambao watapiga punyetu, na kuna wengine wanaume ambao wako tu, anaweza katoka tu nyumbani kwake anaenda sijui barabarani, anasimama ni kuangalia tu wanawake wanaopita tu, akiona makalio yanatikisika huko nyuma, tuku tuku tuku, yeye hiyo ndio furaha yake. Yaani huo ni uambukizaji, yani wa kichawi ambao huyo mtu tayari ameshakuwa nao. Hiyo ni aina moja, na zingine zipo za kutosha zaidi sana kwa mtu kama huyo. Sasa hapa wanatuambia ili kuepuka hayo mambo yote ya uambukizaji, ili kuepuka mtu, utakuta mtu ameshaanza kuwaka tamaa kwa sababu hawezi tena kujizuia. Kwa hiyo ikiwa wewe unaendana, aidha unatembea kulingana na neno, wewe mwanaume na mwanamke, basi ni vema kwenu kulingana na neno kabisa, wewe mwanaume ambaye unapenda mwanamke uwe na mwanamke ambaye pia anaendana, anayetembea kulingana na neno, na wewe mwanamke ikiwa unapenda mwanaume na uwe na mwanaume basi naye pia anayeendana, anayetembea kulingana na neno, kwa sababu walio wengi kuhusiana na ile swala la maambukizi, kwa sababu unapokuwa ukitazama kwa mfano, unapotazama kwa mfano filamu za ngono, mfano wewe ambaye umeoa mwanaume, utapenda kwamba mke wako afanye kama gisi ulivyoona kwenye filamu hizo, na inapotokea kwamba hawezi akafanya kama gisi wewe unavyopenda kufanya, maana uliona kile kilichotendeka, sasa unapenda mke wako afanye hivyo, sasa anashindwa kufanya, hapo moja kwa moja utaingia katika hasira, utakasirika, na hapo matatizo yataingia moja kwa moja ndani ya ndoa hiyo. Ni kweli katika filamu hizo haijamaanisha kwamba vyote ambavyo mnaweza mkaona, aidha tuseme hata staili ambazo wanachukua kwamba vyote ni vibaya. Hapana, kitendo cha kufanya jinsi wanavyofanya ni vibaya kwa sababu, lakini namaanisha kwamba labda ukikaa staili hii hata wewe ambaye uko katika neno labda hairuhusiwi, labda ni dhambi. Hiyo siongelee hilo, hapana, hiyo sio kwa namna hiyo. Lakini kitendo cha mwanamke kutokuweza kile ambacho mme wake anapenda kumwambia kwamba afanye hivi afanye vile, kwa sababu tayari yeye ameshaona picha, ameshaona mambo yaliyofanyika katika hizo filamu za ngono. Sasa ameshakuwa na hamu ya kufanya kama vile vile kwa mke wake. Sasa mke wake anashindwa kufanya mambo kama hayo, hasira inaingia moja kwa moja. Mnaona ndugu zangu, na hapo ndoa inaingia katika msukosuko tayari. Na mambo kama hayo ni maambukizi. Maambukizi mengine ya kichawi kabisa katika mambo ya ndoa, utakuta watu wako katika tendo la ndoa, Oh, mwanaume yuko katika tendo la ndoa bo, na mke wake anamwambia okay, bo, fungua mdomo, anafungua mdomo, alafu anachukua mate tu anamtemea ndani. Hayo ni maambukizi katika, hayo ni maambukizi ya kichawi katika wanandoa. Ile sio jambo ambalo linatakiwa. Kwa nini umtemee mate ndani ya kinywa, kumtemea tu? Kuna wengine watasema kwamba ya imani kama anamtemea mate kwa sababu tatizo liko wapi? Mbona wanakuwa wana watu wana, mke na mume wanaweza wakanyonyana ulimi. Hata nikwambie kitu, kuna tofauti kati ya hayo mambo, kwa sababu unaona kuna mate ya kawaida tu ambayo mate wewe mwenyewe unaweza ukachukua mate unafanya pu unatema, lakini wakati ambapo mke na mme wako katika tendo la ndoa, hata namna mate ikiwa ni kwa ajili ya kunyonyana ulimi, kama gesi tuseme kila kitu wazi, kwa sababu tuko katika kina cha ndoa, ndio maana tunaongea kila kitu bila kuficha, bila kuwa na aibu, kwa sababu walio wengi wapate kuelewa vizuri. Wanapokuwa wananyonyana nani ulimi, kulitengenezwa yani mate hayo huwa yanachukua namna nyingine, yanachukua umbo lingine, sio mazito, yani yameandaliwa kwa sababu hivyo. Yani inapofika katika hiyo hali, moja kwa moja kunakuwa mabadiliko, sio mate ambayo utaona kwamba yako kilo waweza tu ni yani kila kitu kinaendana na hapo. Watu wanapofanya hivyo inakuwa ni tofauti zaidi sana na gisi nilivyosema kwamba mtu unafungua hey, fungua mdomo alafu unatema mate tu ndani ya kinywa cha mke wako. Hayo ni maambukizi ya kichawi, unatakiwa kulielewa hilo. Wengine kwao ndoa ni tendo la ndoa tu, maana kuna wengine kwa sababu alikuwa tu nyumbani, sijui ameshaangalia angalia filamu zake za ajabu ajabu hizo za ngono, yani tamaa imeshazidi kwelikweli. Sasa hapo yeye anachofikiria tu ni kufanya nini? Yaani ni apate mke tu na bamba awe tu kila wakati. Lakini nawaambia kama ndugu zangu, ikiwa hilo tu litakuwa lengo tu la wewe kuoa mke kwa sababu ya boom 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 kila wakati tu hivyo tu, kama hilo ndio lengo, utashindwa. Utashindwa. Sijasema kwamba ni mbaya kwa sababu tendo la ndoa ni kwa asilimia ni zaidi ya 50 hata 80 hata kabisa muhimu kabisa katika ndoa, hilo sijakataa, hiyo ni kweli, lakini nasema kama ikiwa hilo ndio litakuwa tu lengo maalum ya kwa nini wewe uoe, utakwama mapema zaidi sana, utakwama. Unaweza kuwa katika neno, unaamua kusema kwamba wewe utaenda kuoa mwanamke ambaye yuko nje ya neno. Huu ni mfano tu ambao nautoa kwamba utamuoa, na ikitokea kwamba kwelikweli unaenda kumuoa, mnakuwa ndani ya nyumba, wewe uko katika neno, yeye hayuko katika neno, lakini hakukatazi wewe kuendelea na imani lako, hakusumbui hata kidogo. Unafanya kama jinsi unavyopenda, unaingia katika mikutano, unasikiliza video zako, ikiwa ni nyimbo kulingana na ukweli unasikiliza, yani hakuzuii hata chochote. Naye kwa upande wake anafanya mambo yake, kama ni kwenda kanisani huko anaenda, kama ni msikitini huko anaenda, lakini mnarejea pamoja, na kuna wakati ambapo mtaingia katika tendo la ndoa. Sasa kwanza, ndoa kama hiyo mwelewe vizuri, kulingana na ukweli kabisa, ndoa kama hiyo, yaani mwelewe kwamba hamjaunganishwa kiroho. Hiyo ndoa kabisa kiroho haiko kabisa, haipo tuseme, haijulikani, kwa sababu ndoa ili ikamiliki kuwa ndoa, yaani inatakiwa wewe kaka uliye katika neno na dada aliye katika neno mnakuwa kitu kimoja, mnakuwa kitu kimoja kumrazi, halafu ni neno ndio linawafanya muwe kitu kimoja, na hapo ndipo ndoa inakuwa. Ndoa sio kama jinsi wanavyofanya kwamba oh, lazima uvae sijui vazi la hivi, uvae suti au uvae sijui nani, wengine atasema shungi, mavazi ambayo wana ili kwamba muende mbele ya ule wanayeita mchungaji aseme pale, okay, unampenda anampenda, okay, katika raha katika raha, katika shida katika shida, okay, okay. Alafu wanavaana mapete, watu wakasema oh, ndoa hiyo sio ndoa, huo ni mchezo. Na ndio maana utakuta baada ya siku mbili tatu, boom, wale waliosema kwamba hadi mwisho wa maisha ndoa zinaharibika, kwa sababu hakuna muungano wa neno katika hizo ndoa zote ambazo zinafanyika. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba ndoa zote ambazo mnaona kwamba zinafungwa sijui makanisani, hizo sio ndoa, hizo hazijulikani kabisa katika ulimwengu wa kiroho. Inawaambia inaweza ikawaumiza, lakini ukweli mimi nawaambia, kwa sababu hao wanaosema kwamba wanafungisha ndoa wenyewe hawako katika ukweli.
Ni wajanja tu huo ambao ni majambazi, sijui wanakuja tu kuwaibia pesa zenu, mnaweka sadaka, mnaweka sehemu za kumi, wako pale tu wanakuja pale. Na kuna wakati hata wenyewe unapopenda kuoa wenyewe tena ndio wataweka ugumu, kwa sababu hawapendi. Ah, no, no, huyu dada yuko hivi, hauwezi wewe mwanaume hauwezi ukafanya, kwa sababu yeye anajua kwamba anapenda huyu mwanamke, yeye ndo anapenda kila wakati awe analala naye. Haya mambo yote yanatendeka huko mliko, lakini mnaweza mkawa kwa kweli, unaweza kuwa katika neno, mke wako hayuko katika neno, aweza mume wako hayuko katika neno, mnaweza mkafanya ndoa, aweza mnafunga ndoa ya kiserikali, sawa, hapo mmefungwa tu ni kimwili, lakini kiroho hiyo ndoa haijulikani. Sasa tatizo linatoka wapi ndugu zangu? Sikilizeni kwa makini eh? Tatizo lipo kwamba wewe tayari umekubali ukweli, ina maana kwamba neno linakuosha, unakuwa safi, na unapokuwa safi, wakati unapoenda kwenye tendo la ndoa na mke wako ambaye yeye hayuko chini ya uongozi, ulinzi wa neno, yaani mnapoingia katika tendo la ndoa moja kwa moja unakuwa tena najisi kwa wakati huo. Mnasikiliza? Yaani unakuwa najisi tena kwa wakati huo moja kwa moja direct. Kwa hiyo namna yako ya kuendelea katika ukweli utakuwa na ugumu, itakuwa ni vigumu, utakuwa unapanda unashuka, unapanda unashuka, unapanda unashuka, kwa sababu demon zitapitia mke wako huyu ambaye hayuko katika neno. Aidha kama ni mme ndio aliye ambaye hayuko katika neno, yaani demon zitapitia huyu mwanaume ili wewe mwanamke uliye katika neno, yani upate kusonga kwa taabu hadi unapata ugumu zaidi sana. Kuna mara unapanda, kuna mara unashuka, kwa sababu hizo demon zitapata nafasi kupitia mke wako aidha mume wako ambaye hayuko katika neno, ambaye hana ulinzi wa neno, na hapo ndio wataingia sasa ili kukumaliza wewe, ili kukupata wewe. Anatafuta nishati yako zaidi sana. Hilo mulielewe vizuri ndugu zangu. Kwa hiyo ndoa, ikiwa umeoa uko na mke wako, ulimpatia mafundisho, angalia neno hili, yeye hajali, hapendi kabisa, yani hafuatilii hata kidogo, yuko katika dini zake huko mambo mengine. Kweli ikiwa hajakukataza, ikiwa hajakusumbua kuhusiana na imani lako, mnaweza mkakaa kama unapenda, lakini ujue kwamba hiyo ndoa haijulikani. Na mkisema kwamba mtaamua kuachana, hilo katika ulimwengu wa kiroho haijulikani, hiyo ndoa yenu haipo tu, tuseme. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kubaki aidha kutokubaki, yani ni kupenda kwako. Nafikiri hapa ieleweke vizuri na watu waelewe. Sasa kitu ambacho demon zinatafuta hasa zaidi sana ni kwa wale ambao kama sisi ambao tuko katika neno, ambao tumekubali ukweli, kwa sababu wanajua vizuri kwamba mwanaume aidha hata mwanamke aliye katika neno na anayetembea kulingana na ukweli, anapokuwa anatii sheria za neno, yaani hata demon za kike ikiwa ni mwanaume zitakuwa kila mara kumfuatilia huyu mwanaume ili kwamba angalau wampate kupitia, inaweza kawa hata kupitia mwanamke mwingine, ambapo wanaweza wakamshawishi hata mwanamke mwingine ili aje akutongoze na afanye kile ambacho anaweza akafanya ili kwamba akushike na mwende kufanya tendo. Na wakati unapofanya tendo, wanakokota nishati yako, na hiyo nishati ndio wanaitamani zaidi sana ili kuendelea kufanya mambo yao ambayo si mazuri katika dunia hii. Na kama hawatapata hivyo, watakujia hata usiku katika ndoto. Anaweza akachukua mwonekano wa mwanamke fulani ambaye labda unamfahamu, aidha anaweza kuwa ni mfanyakazi mwenzako, anakuja usiku, wewe utaona hivyo. Kuna wengine anakuja kulala na wewe, unafikiri ilikuwa ni ndoto, na kumbe ni demon yenyewe ambayo ilichukua umbo la huyo ili kuja kulala na wewe na kuchukua nishati. Lakini demon haiwezi kaja hivyo kama hujafungua mlango. Lazima wanaweza wakajaribu, lakini mlango unapokuwa wazi ndipo wanaweza kutekeleza za kufanya hicho kitu ambacho si kizuri. Kwa hiyo wao wanatafuta kweli kweli wote walio katika neno, waliokubali ukweli, kwa sababu kwao wanaona kuna mwanga ambao upo, na huo mwanga lazima upate kuzimwa, huo mwanga lazima uzimwe. Hicho ndio kitu ambacho wanakipenda, yaani sijui niseme namna gani. Kwa hiyo maana unapokuwa katika ukweli, hapana mguu ndani mguu nje, na uwe miguu yote ndani, aidha kama unataka basi uwe miguu yote nje na ujiondokee, kwa sababu unapokuwa katika ukweli haulazimishwi na mtu, unatumia hiari yako mwenyewe. Na ukiona kwamba mambo yamekuwa magumu kulingana na wewe mwenyewe, basi amua kuondoka.
Hilo tu, kwa sababu katika kufanya mguu ndani mguu nje, hata wale walio katika zizi unaweza ukawafanya waambukizwe, na hilo si jambo ambalo ni nzuri, kwa sababu maambukizi yanaweza yakaingia hata kwa wengine ambao wanaweza wakakerwa na hali na tabia za mwenendo ambao wewe unadhihirisha, na hilo ni jambo ambalo neno haliwezi likavumilia. Tayari unaweza ukatengwa na wengine, na wewe mwenyewe hata asili yako inaweza ikaonekana tu bu, na wewe mwenyewe unafanya uamuzi wa kuondoka. Kipengele cha pili, mume atimize wajibu wake kwa mke wake. Vivyo hivyo mke kutimiza wajibu wake kwa mme wake. Kwa hiyo hiyo ni shurti. Hapa tutaenda kusoma, sio kwamba unapewa pendekezo, no, yaani shurti ambayo unapewa ikiwa wewe mwenyewe umeamua kwamba utaoa, aidha wewe mwenyewe umeamua kwamba utaolewa, uelewe kwamba kuna shurti zingine katika ndoa, sio kwamba labda hiari yako, no. Hiari yako umeifanya kwa kuolewa, aidha kutokuolewa. Sasa ukikubali kuolewa, aidha ukikubali kuoa, ujue kwamba kuna masharti aidha masharti ambayo unatakiwa pia kutekeleza, na hayo tutaenda kuyaona baadhi yake hapa. Ndio maana nawaambia kwamba hii, yani tuko kwenye kina zaidi, aidha china la ndoa, yani kwenye vilindi vyenyewe vya ndoa, ili mjue mambo ya ndoa yanatendeka namna gani. Ndio maana mstari wa 259 inasema mume atimize wajibu wake kama mume kwa kumpa mke wake mapenzi anayowiwa nayo. Kuna mabano, yani kumpenda, kumuunga mkono, kumfikiria, kumpongeza, kumlinda, kuwa mwaminifu kwake, kumtunza. Tunafunga mabano. Na kwamba mke atende vivyo hivyo kwa mumewe. Kuna mabano, yani kumheshimu, kumpenda, kumtuliza, kubaki mwaminifu kwake, kumuunga mkono. Tunafunga mabano, kutokuwa na mwiko katika mazungumzo. Tutaenda kwanza mstari kwa mstari ili mwende kupenya. Uloba. Sasa anasema hivi, demonolojia inatuambia mume atimize wajibu wake kama mume kwa kumpa mke wake mapenzi anayowiwa nayo. Maana yake ni nini? Hapa mwanaume hawakuombi maoni yako, hawakuelezi kwamba unaweza. No, hapa ni shurti kwamba unatakiwa, kwa sababu umeamua kuoa, basi uelewe kwamba mke wako, yani ni wajibu kwako wewe kumpa mapenzi anayostahili yeye. Kwanza unatakiwa kumpenda, sio kwa unafiki, na upendo uwe kulingana na ukweli. Unamuunga mkono ikiwa anaweza kuwa hata na mawazo fulani, kuanzisha kwa mfano mradi fulani, aweza nini, mnaangalia pamoja, unamuunga mkono, lakini haimaanishi kwamba unaweza ukamuunga mkono kwa kila kitu ambacho unapenda kufanya. Hapana, lakini kila kitu kinawekwa mezani, mnazungumza, mnaangalia mazuri na mabaya, aidha kile ambacho kinaweza kufanya kwamba msisonge, mnafanya hivyo. Kwa hiyo kumsupport katika namna hiyo. Lakini pia unasema kwamba unatakiwa pia kumfikiria, kwa sababu ikiwa ni mke wako, ni yeye ndiye anayetakiwa kila mara kufikiria katika maisha yako ya ndoa. Haijamaanisha kwamba huwezi ukafikiria watu wengine, no, lakini ikiwa inaongelewa kuhusiana na yeye, hicho ndio kitu ambacho kipo. Lakini pia kumpongeza, maana kuna wanaume wengi walio wengi wanashindwa kuwapongeza wake zao. Mke anaweza akafanya kitu ambacho ni kizuri, amefanya kitu ambacho kiko muhimu kabisa, lakini hata kumpongeza hawezi akampongeza. Hapo umefanya vizuri. Hata chakula, mwanamke anaweza akapika chakula leo, anakuwekea pale mezani, unaona kweli kweli, wow, kiko kitamu, ni kizuri, mpongeze, mpatie pongezi, ili kwamba naye pia ajue kwamba kumbe nimefanya vizuri, basi kwa hiyo nitajitahidi ili kwa wakati mwingine tena nipate kupika chakula ambacho kiko tena kizuri tena zaidi ya hiki. Na hapo mke naye pia ataona kwamba anapata thamani, anathaminiwa na mume wake, na hilo ndio jambo ambalo ni nzuri, ndugu zangu, unampongeza. Lakini pia kumlinda, kwa sababu ikiwa kunatokea kitu fulani, moja kwa moja hujajua tatizo ni nini, Au unaambiwa mke wako amefanya hivi pa, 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 pa. Au hujajua mambo yameanza wapi na wapi, tayari umeshaanza moja kwa moja wewe pia, wewe mwanamke mbaya, wewe ni hivi, mimi sijui wewe ni no. Unatakiwa kwanza kutuliza, mweke mke wako chini, ni kama vile ulinzi ambao unafanya nini, hey, bwana, hey, mwache, ni nini tatizo, ni kitu gani? Alafu wewe unazungumza na mke wako, kuna kitu gani ambacho kinatendeka, ni nini ambacho kinaendelea? Je, haya mambo ambayo wanaongea kweli dhidi yako unaweza kuwa kweli za namna gani? Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Lakini pia unaombwa kuwa mwaminifu kwake, kuwa mwaminifu katika kila jambo. Ina maana kwamba unaweza ukawa mwaminifu kwa sababu yeye ni mke wako, hautakiwi kwenda nje ya ndoa. Unaona ndugu zangu, na kwenye video moja ambayo imepita nimesema kuhusiana na wanawake, video moja ambayo nilikuta kwenye mtandao wa kijamii ambao mwanamke anasema kwamba mwanamke ambaye ana akili timamu, ambaye yuko sawa kabisa, hawezi akaridhishwa, hawezi kutoshelezwa na mwanamke huyo mmoja. Nikasema huyu mwanamke hayuko sawa katika kichwa chake, kwa sababu asiweke wanaume wote katika sahani moja, maana kuna wanaume na wanaume. Yes, hilo linatakiwa kueleweka. Na ikiwa haya mambo yanatoka kwenye mdomo wa mwanamke kwamba hakuna mwanaume anayeweza, mwanaume aliyetimamu kabisa ambaye ameenea vizuri kubaki na mwanaume na mwanamke mmoja. Nikasema kwamba mfanye angalizo wanawake kwa namna hiyo, utakuta kwamba hata kuolewa haolewi, anatafuta mwanaume, kwa sababu mwanamke ambaye anajijua, mwanamke ambaye anajielewa vizuri, mwanamke ambaye anajipenda na anapenda maisha yake, hakuna mwanamke ambaye anaweza akakubali kushare mwanaume na mwanamke mwingine. Hii nawaambia, kuna mambo mengine ambayo unaweza ukafanya kwa mme na mke akavumilia akasema okay, lakini hayo ya kuona kwamba wewe unatembea na mme wake, kuna wengine ambao wanaweza wakauana. Sasa ndio utakuta mwanamke ambaye hayuko sawa anakuja kusimama tu kwamba hakuna mwana, yeye mwenyewe huyu mwambie awe tayari na mme. Sasa alafu huyu mme kuje mwanamke mwingine anasema kwamba haya, ulikuwa unasema hivi kwenye video kwamba haya, kwa hiyo nakuja kushare na mme wako, kama atakuwa wa kwanza kukubali mambo kama haya. Na nikasema kwamba kuna mambo mengine kuhusiana na swala la kuoa wake zaidi ya mmoja. Sio kwamba wanawake hao ambao wanapata sijui mke wa pili, mke wa tatu, kwamba labda wao wanafurahi. Hii nawaambia muwe makini, mnaweza mkawaulizia. Lakini ni kwa sababu ni sheria zingine, na kuna sio sheria, lakini ni mambo ambayo yamewekwa ya dini. Unaona, dini inaruhusu kwamba mtu anaweza akawa na wake zaidi ya mmoja, lakini sio lazima. Dini haijalazimisha mtu kwamba lazima. Lakini wengine wanaichukulia kama vile ni lazima. Na hapo kuna sheria zingine ambazo ziko hapo ambazo wao hawaziangalii, kwa sababu unapokuwa na wake wawili unatakiwa kuwapenda kwa asilimia, kama ni 50 ni 50 wote. Unaona hicho kitu? Ikiwa ni kumpatia huyu na hivi, yani upendo wako usipite zaidi ya mwingine, na hilo ni kwa mtu ni kitu ambacho hakiwezekani. Halafu wanaambiwa kama hauwezi hivyo, sio vizuri kuwa na wake zaidi ya mmoja, lakini tofauti ni hivyo. Kwa hiyo wanawake wako humo, anaweza kaona mke mwenza sio kwamba amefurahia, lakini kwa sababu ni yes, dini imesema hivyo. Ndio maana nikasema kwamba ikiwa dini inasema hivyo, muulize, wewe ndio muulize yeye anasemaje. Aachane kwanza na maswali, yeye mwenyewe anasemaje kwamba kuona kwamba mume wake anaenda kuoa mke mwingine wa pili na watatu na wanne, yeye anasemaje? Sio kwamba wanafurahi, lakini hawana namna nyingine, kwa sababu kwao ni hivyo. Lakini mwanaume halazimishwi. Kuna wengine ambao wako katika hizo dini, lakini ana mke mmoja tu, sio wawili, sio watatu, waweza wanne, no, mmoja tu, kwa sababu anajua unaweza, lakini sio lazima. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mwaminifu, lakini pia kumtunza mke wako. Unajua wanawake, mwanamke ni mwanamke anatakiwa kutunzwa. Kuna wakati fulani nilikuwa bado huko Afrika wase, kuna mwalimu mmoja, yeye alikuwa na namna yake ya kuvaa mavazi bwana, sio kwamba ni mavazi ya uchafu, no, mavazi tu ya kawaida tu nini, lakini huyu jamaa alikuwa anafanya jitihada. Unapoona mke wake, yani alikuwa anamvisha cha kumvisha, kuvika, kumvisha kweli kweli, yes, kumnunulia mavazi, yani anakuwa mzuri, yani anapendeza vizuri kabisa. Lakini unapoona mwanaume alafu unaweza ukaangalia hivi unasema, ah, huyu ndio mme na mke ndio huyu eh. Ah, mbona kama vile hawaenda? Lakini hiyo nayo vile sio sawa, kwa sababu utampandisha mwenzako alafu wewe unabaki huku wengine walio na macho watachukua. Bo, hayo ni mambo mengine. Kwa hiyo haya mambo yalikuwepo. Kwa hiyo unatakiwa kumtunza.
Mke wako mnunulie, ikiwa unaona kwamba kuna vazi ambalo hautaki yeye avae, unaweza mwenyewe ukaenda naye dukani, unamwambia bwana, chagua kwanza hii hapa, hii mimi naona hii itakuwa vizuri, itaendana na wewe vizuri, jipime kwanza tuone. Anajipima, simama, haiko sawa, unamlipia pale, mnaenda nyumbani. Hivyo ndivyo mtunze. Lakini huu ni upande wa mwanaume. Lakini pia kwa mke, na kwamba mke atende vivyo hivyo kwa mumewe, yaani kumheshimu mume wake, kumpenda mume wake, kumtuliza mume wake, kubaki mwaminifu kwake na kumuunga mkono. Haya mambo pia kwa mke, naye pia anatakiwa kutimiza haya mambo, kwa sababu sio tu kwa mwanaume tu, bali hata mwanamke naye pia haya mambo yote ambayo nimeongea, mke naye pia anatakiwa kufanya hivyo. Sijui kama mnaelewa hilo ndugu zangu. Lakini wanamalizia kusema kutokuwa na mwiko katika mazungumzo. Kutokuwa na mwiko katika mazungumzo ni nini? Kusiwe kitu ambacho kwenu ni kigumu kukiongea kwa sababu labda aibu, aidha labda nikiongea hiki kwa mwenzangu yeye atajihisi vibaya. Hapo ndio mnaharibu ndoa. Maana ukiona kitu ambacho si kizuri kwa mwenzako unafunga, utaona kitu cha pili unafunga ndani mwako, cha tatu unafunga, na hapo usifikiri kwamba vinaenda kujazana, vinajazana. Sasa wakati ambapo vitatoka nje, kila kitu kinaharibika. Kwa sababu ndio maana unapoona kitu, kwa sababu mimi nashangaa watu, mke na mme, mko ndani ya nyumba, mnapofanya tendo la ndoa mnatoa mavazi yote, mko uchi nyote. Bo, labda kwa wale ambao wanafanya na mavazi, nani mavazi wamevaa sijui eh? Hapo hakuna aibu, unafanya kila kitu. Sasa inakuwa namna gani mambo tu ya kuongea sasa mengine tu unahisi aibu kuliko hata kile ambacho mungetakiwa hata kuhisi aibu kwa namna gani? Kwa nini? Ikiwa unaona kwamba mwenzako katika tendo la ndoa afanye kama jinsi unavyotaka kufanya, kwa mfano, unaweza ukamwambia, ukamwelekeza kwamba lakini kwa namna hii ambayo unafanya bwana, mimi naona kwamba ungekuwa labda ujitahidi kufanya hivi na hivi, unamwonyesha, unaweza ukamsaidia. Ni hivyo, yani kusiwe na mwiko katika ndoa, kusiwe na mwiko kati yenu, yani msione aibu mnapoongelea mambo yenu hata ya ndani. Na hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa. Ndio maana mstari unaofuata unasema mke asiache mlango wazi kwa demoni mbweha, kwa maana hatakiwi kufanya apendavyo kwa mwili wake kwa kujishikashika sehemu zake za siri ili apate raha. Ni mume wake pekee ndiye anayeweza kumfanyia. Maana yake ni nini? Yaani mwanamke, kwa mfano, mume wako ameenda safarini, sijui ayupo, labda yuko kazini. Sasa ukajihisi kwamba labda una hamu waza nini. Sasa wewe ndio huyu unaingia sijui chumbani, aza wapi, aza sijui mnaenda mkafanya wapi sijui, unaanza kujigusagusa sehemu zako za siri ili kujipatia raha. Sio vizuri, sio vizuri. Kwa nini? Kwa sababu demon zilizo katika hicho kitengo zinaweza kukufunulia bila kuziona, eh? Zinaweza kukufunulia kitu katika mwili wako, sehemu ambapo unaweza ukajigusa. Sikilizeni kwa makini, eh? Kuna sehemu ambapo unaweza ukajigusa ambayo itataka kufungua namna nyingine ya raha ambayo hujawahi kuhisi, na hiyo sehemu hata mume wako hakugusi namna gani, utahisi kwamba hakugusi tu, kwa sababu hakugusa sehemu ile ambayo anatakiwa kugusa. Na ikiwa hafanyi hivyo, wewe utakuwa na hasira, na kama sio hasira, utakimbilia kujigusa wewe mwenyewe. Yaani hapo moja kwa moja umimi unaingia. Sijui kama mnaelewa hilo. Ndio maana hata wanawake na wanaume pia sio vizuri kama jinsi mnavyofanya. Utakuta mwanaume yuko nchi fulani, mke yuko nchi fulani, mnasema okay, fungua video tuanze kuonana. Okay, kaa hivi, weka miguu hivi, mnaanza kuonana. Yani okay, jiguse. Yuko huko. Mtu anasema tatizo liko wapi? Si ni mke wangu. Tatizo liko wapi? Si ni mme wangu. Tunafanya hivi kwa ajili yuko mbali na mimi niko mbali. Angalisho, yani hiyo ni hatari ambayo umeshajichukulia tayari. Nitawaambia kuna mambo mawili makubwa tena tena ya ajabu. Sikilizeni, eh? Cha kwanza, Nimekigusa hapa, nimekigusia. Maana ni afadhali mume mwenyewe awe anakugusa, kwa sababu yeye anapokugusa, yes, anakugusa. Sasa wewe ukijigusa na ukaridhika kwa namna ambayo wewe mwenyewe umejigusa, inatakiwa mume naye pia afanye kama jinsi unavyofanya ili akuridhishe, ili afanye kwamba upate hiyo raha. Sasa asipofanya hivyo, matatizo yanaingia. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, mnapokuwa kwenye screen, kwa mfano iwe WhatsApp, mko mnaonyeshana sehemu zenu za siri, huyu anafanya hivi, wengine wanapiga punyeto hivi, tuangalie, fanya hivi ili punyeto ipigwe. Mwewe mnafikiri kwamba mnaonana nyinyi wawili, lakini mjue kwamba nyuma kuna watu wako hivi ambao wanaona, wanatazama video zenu. Kwa sababu mwelewe kwamba twende kwa mfano kama ni WhatsApp ambapo mnaongea, unajua kwamba msifikiri kwamba wewe na mume wako tu ndio mko tu mnaonana. Mjue kwamba WhatsApp ni ya watu ambao walitengeneza hiyo, na ili kwamba hiyo image zenu zote zinapita kwenye vyuma vyao. Yaani wako na mascreen ambazo wanazo ili kupitisha hizo image zote zipite. Wewe unaona pale, oh, wengine wanatazama jinsi mnavyofanya bila nyinyi kujua. Kwa sababu hiyo WhatsApp msifikiri kwamba inapita tu inaenda tu hivi na hivi, no. Yaani image zenu zinapita sehemu ili zikufikie, ili zimfikie mwingine. Ni kama vile simu, unaweza ukampigia mtu simu na mtu unatafuta, alafu kunasikia sauti, mteja unayetafuta hapatikani. Unajuaje kwamba hapatikani? Ni kwa sababu ni wao ndio wanachunguza, wanaona kwamba haupo. Hayuko kwenye network. Kwa hiyo inapita kwanza, na ndio maana hata mazungumzo mnaweza mkazungumza kwenye simu, na hayo mazungumzo unaweza ukarekodi mazungumzo. Ndio maana katika wakati huu utakuta mtu alifanya mambo kama hayo, yuko ndio hapo mnaona haya mambo ambayo yanatokea tokea ma sex tape, sex tape kwa mfano jinsi wanavyosema sex tape kila wakati. Haya mambo mengine kweli kuna wengine ambao baadhi wanajirekodi wenyewe, boom, wanafanya hivyo wanatuma. Lakini kuna mambo mengine ambayo yanaweza yakatokea wenyewe wenye mitandao wanaweza wakafanya hivyo, na kama ikitokea kwa mfano wanataka kugombea kwa mfano sehemu fulani wanarusha video moja ya kwako papo, wanasema hey, huyu ndio mnataka kugombea, angalia hali yake, inakuharibia kila kitu. Mnaona? Sasa huyu ataanza kusema atakuwa labda huyu mwanamke tu, mwanamke anasema labda alikuwa huyu mwanaume. Mnaanza kutafuta ni nani alirekodi nani, mbona mimi sikuwa na hili matatizo. Kwa hiyo angalisho sana kwa mambo mnayoyafanya. Sio vizuri mwanaume kushika hata picha ya sehemu zake za siri na kumtumia mke. Nasema mke, sio vya mchumba, hata kumtumia hata mke wake sio vizuri. Mke sio vizuri kushika picha kwa sehemu zako za siri halafu unamtumia mme wako, sio vizuri. Acha kujifariji kusema kwamba si ni mme wangu tu ne. Acha, stop, sio vizuri. Na ikitokea kwa mfano unamtumia hivi, anazihifadhi, wakati mnaachana zote anaweka hewani, so unazalilika. Wengine wanakunywa sumu, wengine wanajiua, wengine wanajinyonga, mambo kama haya. Angalisho na mambo kama haya. Ndugu zangu, tuko kwenye kina kabisa, kwenye vilindi vya ndoa, ndio haya mambo ambayo tunagusia hapa. Kwa hiyo wanatuambia kwamba mke asiache mlango wazi kwa demoni mbweha, kwa maana hatakiwi kufanya apendavyo kwa mwili wake kwa kujishikashika sehemu zake za siri ili apate raha. Ni mume wake pekee ndiye anayeweza kumfanyia hivyo. Kwa hiyo wanawake wanaojichua, yuko mwenyewe kule chuku chuku, wengine wanachukua ndani matango vu, wanajiingiza humu chuku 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 chuku, wengine wanachukua hivi manani madoli hivi ambavyo wanatengeneza vitu mnaingiza ndani ya mwili wako, sio vizuri. Hilo ni kosa, ni tatizo kubwa sana. Sasa mume wako atakuja kufanya kitu gani? Unachukua tango unaingiza, wewe mwenyewe unajua kwamba nani uume wa mume wako ni kidogo ni hivi, eh? Alafu anapokuja kuingia unasema kama oh, anaogelea tu. Atakosa kuogelea namna gani? Kwa sababu wewe mwenyewe umeshaanza kuzoesha na vitu vingine ambavyo havistahili kuingia. Na ndio maana inashauriwa kila wakati kwamba mwanamke anatakiwa awe bikira ili kwenda kwa mume wake, kwa sababu awe mume wake wa kwanza kumjua, na hiyo sehemu ya siri itachukua umbo la mume. Kwa hiyo huyu mwanamke hawezi akasema kwamba uko na kidogo wewe, uko na kubwa, kwa sababu hajajua kubwa ni nini, anza ndogo ni nini. Kwa hiyo wewe ambao umeanza ndio umeanza safari yako, kwa hiyo ndio hakutakuwa matatizo. Ndio maana wakati watu wanaambiwa kwamba uende katika ndoa ungali hivi bikira, watu wanafikiri kwamba labda ni kwa sababu mnatunyima raha bwana.
Ni kuepusha haya matatizo ambayo yapo, kwa sababu tendo la ndoa limefanywa kwa ajili ya wanandoa tu, sio kwa ajili ya watu wengine. Mnakutanana tu huku pam pam pam. No, sio hivyo. Haya mambo unatakiwa kuyaelewa. Kwa hiyo ndio maana kitabu cha Wimbo Ulio Bora, yaani Myenge Mwabona Myenge, ndani ya Kalata Ndimsi sura yake ya 2 mstari wa 15 nasema, mtuepushe na demoni mbweha, demoni mbweha zinazoharibu mizabibu. Mizabibu kuna mabano sehemu za siri, kwa maana mizabibu yetu kuna mabano sehemu za siri imechanua, yani mizabibu imechanua. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna mambo ambayo yanatendeka sana katika ndoa na ambayo watu walio wengi hawaelewi. Wengine wanafikiri tu kwamba ndoa, nitanunulia tu vazi bwana na kuna mwanaume mwingine anaweza kusema, kuna kitu gani ambacho mimi nakukosesha? Kama ni mavazi na kununulia, kama ni chakula unakula, sasa tatizo lako ni nini? Unaweza ukafanya hivyo, lakini kama ni mke wako wa ndoa, unaweza ukampatia vyote hivi, lakini kama hauko sawa katika tendo la ndoa bwana, hapo mtakuwa na vurugu kila wakati. Na ndio maana nawaambia kuna wanawake wengine ambao utawasikia mume wake anaposema, huyu mwanaume ni wa ajabu. Yaani kila wakati yeye anapenda tu tendo tu. Kila wakati anapenda tendo. Hatuwezi tukakaa tu hivi tu, watu wameoana tu. Hey, umekuja katika ndoa kwa sababu ya kukaa tu hivyo tu. Yeye ni kaka yako? No. Tendo la ndoa ni muhimu sana katika ndoa. Amewia. Kama sio hivyo, kwa nini pia umeolewa sasa? Utakuja kuangaliana tu hivi kwenye uso, mko kaka na dada, alafu baadaye inakuwa namna gani? No. Hapana, lakini tutaenda pole pole kwa sababu wengine wanaweza kusema kwamba tunaona imani afadhali wewe umesema hivi. Tutaenda pole pole. Katika Kalata ya Mukaisidi, kitabu cha siri cha Nabii Daniel, sura yake ya kwanza sura 795 hadi 796 inasema, kwa sababu punyeto ni mlango pia wa mbedu mamidima bobe, yani demon mbweha, ndio zinaitwa mbedu ma midima bobe, ndio demon mbweha ambazo pia huzuru kiroho. Hizo demon zinazuru kidogo kuhusiana nini na kupiga punyeto. Maana walio wengi wanafikiri kwamba mambo ya kupiga punyeto kwamba ni kawaida, kwamba mimi nafanya hivyo sina tatizo, siende kwa malaya, siende kutafuta wengine, siharibu pesa zangu. Kwa hiyo mimi napiga tu punyeto mimi mwenyewe nini. Wanaongea hivyo alafu wanajisifu, wanaona kwamba wako sawa. Unajaribu mwenyewe, yaani hata kimwili hautakuwa sawa, nafsi yako haitakuwa sawa, roho yako haitakuwa sawa. Na ndio maana utakuta wengine unaweza ukawa kama vile zezeta tu, kama hujui mambo kama hayo, kwa sababu yanapita hapa. Maana mtu anayefanya mambo kama hayo, yani anatafakari, anafikiria hata mara mbili kuliko hata mtu ambaye anafanya tu nani tendo la ndoa na mke wake, kwa sababu utaingiza image, picha ya mwingine ndani mwako, alafu utafanya na hiyo picha ambayo unafikiria. Ndugu zangu, hatari. Ndio maana nasema kwa sababu punyeto ni mlango pia wa mbenduma madimba, mbenduma mudima bobe, yani demon mbweha, ambazo pia huzuru kiroho. None la elonga yadi, none la elonga yadi. Hivyo ndivyo punyeto inavyoitwa katika lugha ya asili. Huhamasisha, huamsha na kuchochea mielekeo, yani mifunguo, ambayo husababisha kujiona, yani umimi, na ambayo husumbua mwili, kukaibisha nafsi. Maana yake nini? Yani kufanya nafsi kuwa kahaba, kushusha na kunajisi roho. Hivyo ndivyo punyeto inavyofanya ndani ya mwili wa mtu. Ndio maana mtu atakuwa na umimi, yani egoism, yani umimi. Kuna mwanaume hata mwanamke anapoingia katika mambo hayo, mwanaume kupiga punyeto, mke kujichua mfano, hata akutane, yani mke akutane na mme wake, aidha mme akutane na mke wake, wanaweza wakafanya, lakini hawawezi, lazima aende kufanya hivyo tena, kwa sababu tayari ameshaingia katika system ambayo ni ya mbaya sana. Kipengele cha tatu inavyohusu mwanaume. Mume hatakiwi pia kuacha mlango wazi kwa dimoni mbweha, kwa sababu naye hatakiwi kufanya anachotaka kwa mwili wake kwa kujishikashika sehemu zake za siri ili apate raha. Ni mke wake pekee ndiye anayeweza kumfanyia hivyo. Maana yake ni nini? Kama jinsi tulivyogusia kuhusiana na mwanamke, sio vizuri kujigusagusa yeye mwenyewe katika namna ya kupenda kupata raha. Kujigusa kwa ajili ya kuosha, kufanya usafi, hiyo haijakatazwa, lakini kwa ajili ya kupata raha sio vizuri. Hata kwa mwanaume pia mambo kama hayo sio vizuri. Ni mke wako, kama unapenda nani, muhimu unasema punyeto, ni mke wako ndiye anayetakiwa kushika wewe, kukufanyia wewe, hapana wewe mwenyewe kufanya. Kwa sababu wakati utakapokuwa unajishika wewe mwenyewe, kuna namna yako ya kujishika ambayo itafanya ili kwamba hiyo raha ipate kuingia. Sasa hiyo namna wewe mwenyewe ndio unaijua ni namna gani unavyojishika ili kwamba uingie katika namna ya kupata hiyo raha. Sasa mke wako yeye akija kukugusa, hata kugusa kama jinsi wewe tayari umeshazoea, na hapo utakuwa na ugumu zaidi sana wa kusoma kuendelea katika tendo, maana tayari wewe una namna yako wewe mwenyewe ya kujigusa ambayo mke wako yeye hafikii, hawezi akaweza. Katika ndoa muna mabano, mwanaume na mwanamke hawapaswi kusukumana nyuma, yani kukataa. Maana yake ni nini? Kwa sababu katika ndoa kuna wanandoa, utakuta mwanamke mme anapenda tendo, nachoka. Okay, inaweza ikaeleweka. Kesho yake nachoka. Kesho kutwa nachoka, haona jinsi. Utakuta sababu zingine ambazo hazina hata mbele wala nyuma, zingine ni za kubuni tu, yani hataki. Sio vizuri, kwa sababu kitendo cha wewe kukataa hivi bila hata sababu za msingi zitamfungulia mme wako milango. Maana baadaye yeye muelewe kwamba tendo la ndoa ni namna ya hamu, ni kama vile chakula. Sikilizeni kwa makini. Tendo la ndoa ni kama vile chakula ambacho una hamu ya kula. Ni kama vile unavyojihisi njaa, unapenda kula. Sasa mme ameshajitayarisha kwamba yeye atakula. Sasa anakuja kwenye chakula, muelewe kwa mfano huu ni uwakilishi tu, unasema nao sitaki. Wewe unafikiri ni kitu gani ambacho mtu ulikuwa tayari umeshaona chakula kiko hapo, mfano na hata mate imeshaanza kutoka, ili kwamba useme Sasa unaambiwa kwamba hai bwana, hauli. Sasa rudisha sasa huyo mtu arudie katika nafasi yake kama jinsi alivyokuwa kabla ya kuhisi hiyo hali, itakuwa ni vigumu. Unaona ndugu zangu, sasa hapo atajikokota sasa kwenda kuangalia filamu za ngono, kupiga punyetu, aidha kwenda nje kuwatafuta wanawake wengine, kwa sababu ili apate kuridhisha tamaa yake, hamu yake ambayo alikuwa nayo. Vivyo hivyo kwa mke, vivyo hivyo kwa mke. Mke naye ikiwa anapenda, mme naye mimi nimetoka, mimi sipo, mimi na hivi, sababu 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 sababu, na hiyo inaweza ikafungua milango hata kwa mke pia. Lakini anaendelea kusema kwamba katika ndoa ya mwanaume na mwanamke hawapaswi kusukumana nyuma, yani kukataa kwa karibu mmoja kwa mwingine, wala kimwili kwa umbali mrefu. Kuna mabano ni safari, mgao wa kazi na mengine. Maana yake ni nini? Wakati mme anapotaka kusafiri, mfano, inatakiwa mke na mme muwe pamoja, mkubaliane kwamba yes, ataenda kwa, atafanya wiki moja, mbili, mwezi, muelewane, mupatane, muelewane, mupatane, kwa sababu kitendo cha kwenda halafu napitisha muda mwenzako huku labda naye pia hawezi akajizuia, hata wewe mwenyewe huko hauwezi ukajizuia na tamaa ambayo inaweza ikaingia huko, hauwezi ukajizuia. Kwa ndio maana mkipatana muda fulani, na katika huo muda mtavumiliana tu, halafu unarejea na unakuwa hivi. Nafikiri wote ambao wako katika ndoa haya mambo mnayajua. Ikiwa umesafiri umetoka hata wiki mzima za wiki mbili, wiki tatu nje na mke wako, na unaporejea nyumbani unahisi kwelikweli ile hamu ya tendo inakuwa tena zaidi sana, kwa sababu ni muda tu kidogo hampo pamoja. Sijui kama mnaelewa hilo. Sasa hayo mambo lazima watu mnaongea kwanza, mnapatana kwamba tutafanya miezi, tutafanya wiki, aidha mnaweza mkaenda nyote pamoja, yote inawezekana, ili kuepuka haya matatizo ambayo yanaweza kujitokeza hapo baadaye. Wanasema au kwa muda mrefu, yani safari za mgao wa kazi na mengine, na kwa muda, kuchukua muda wa kuomba, kutafakari na kukutana baada ya hapo, yaani kwa sababu hiyo itawasaidia ili kwamba muwe imara katika neno. Itakusaidia muwe imara katika maombi na msifungue mlango wowote ule kwa demoni hizo ambazo ni mbweha, na demoni zingine huwa zinakuja baadaye. Kwa hiyo inaweza ikatokea kwa mfano kweli kweli ndani ya ndoa kwamba mwanaume labda alikuwa kazini kwake amechoka huko, amechoshwa, aidha biashara vyake haviendi vizuri kabisa, hasira hasira zimo, unaona, anarejea nyumbani. Sasa mke labda atapenda wafanye tendo la ndoa. Sasa mme anakataa, anasema no, unaona, kitendo kusema ah, hapana sitaki, sio vizuri. Sikilizeni kwa mke, hata mwanamke mme wako anapokuja kwa mfano anapenda hivi, lakini unajihisi umechoka na mengine, sio vizuri kusema maneno kama hayo, sitaki. Hiyo sio vizuri, hata kama hautafanya, lakini kuna namna ya kuongea. Wewe kama vile mke uwe na namna ya kuzungumza na mme wako. Unaweza ukamwambia nani mpenzi, kwa kweli nimejihisi hivi na hivi. Unaona, una mkokoto, unambusu kidogo, usijali, leo unajihisi hivi, lakini kesho usio na wasiwasi, nafikiri nitakuwa tu niko tu sawa. Unaona, unambembele ni hivyo, lakini hapana haya mazungumzo kusema ah, mimi sitaki. Anataka kugusa hivi, ha, unapiga mkono, unapiga kofi yake, pa, unapiga kwa mkono kake, pum. Kama jinsi tunavyoona kwenye filamu ambazo wanacheza cheza. No, sio hivyo. Hilo si jambo ambalo ni nzuri, hapana. Vivyo hivyo hata kwa mke, mke anapokuwa na haja na mume, sio vizuri nao pia umwambie ah, sitaki, ah, vingine. No, ni vyema kuonyesha hali na labda unaweza ukamsaidia kwa namna moja aza nyingine, la sivyo mngeingia katika haraka hatari kumrazi ya kutoweza tena kujizuia na kujitoa katika majaribu ya shetani mlima bobei roho mbaya. Ndio maana kitabu cha Isome sura yake ya 33 mstari wa 10 nasema usimpe shetani mlima bobe roho mbaya nafasi ya kutawala kupitia demoni za matukio. Unaona? Kwa hiyo kabla ya kwenda katika ndoa, ndugu zangu, ni vema kujiuliza kwa nini unaenda hizo unaingia katika ndoa. Maana kuna wengine ambao wanasema kwamba bwana, ah, mimi naona kwamba katika kijiji chetu ni mimi ndio nimebaki tu, wenzangu wote tayari wameshaolewa, ah, na mimi yeyote ambaye atakuja naenda naye. Hapana, sio kwa namna hiyo ndio uende kuolewa, waweza kuoa. Usiingie katika malengo haya. Ah, sijui mdogo wangu ameolewa sasa na mimi ndio nimebaki, watu wataniona kwamba mimi niko namna gani? Hapana, kwa sababu unapoamua kuenda katika ndoa, sio unaenda kufanya mchezo wa kuenda kuangalia alafu unarejea nyuma. No, ndoa ni kitu lazima wewe mwenyewe ufanye uamuzi ambao ni muhimu. Kwa sababu kitu cha kwanza, kama unapenda mtu usipende mtu tu kwa sababu ya maneno, kwa sababu kuna wengine wanawake, mimi najua huwa mnapenda maneno sana, unaona, na sio vibaya, ndivyo mlivyohumbwa. Kwa mwonekano unaweza ukaona mwanaume unasema kwamba huyo si style yangu, simpendi, lakini anapoanza kuongea huyo mwanaume mbele yako moja kwa moja, sasa maongezi yake sasa ndio yatafanya ujihisi vizuri, unasema ah, huyu anaweza kuwa mwanaume. Sio vizuri eh? Mwanaume lazima kwanza unapomuona kwanza akuvutie. Hicho ni kitu cha kwanza. Achana na hao wanaojiita Wakristo za wengine kwamba wanapopenda kupata mke aza mme, ah, namwombea Mungu anipatie yote yule tu ambaye ana roho safi. Ah, roho safi tu wewe. Na ndio maana ndoa nyingi sana zinaharibika kwa sababu hawajui ni nini ambacho kinatakiwa. Wewe huwezi ukamwona mwanamke tu moja kwa moja na kujua kwamba ana roho safi, aidha ana moyo mzuri, aidha na mengine. Kitu cha kwanza, hakuvutie kwa gisi alivyo, kwa maumbile yake gisi alivyo. Sema kwamba wow, ehe, hii ni style ya mwanamke, hii ni style ya mwanaume ambayo mimi napenda. Ananifurahisha, angalia macho yake, angalia midomo yake, angalia hiki, angalia kitu. Haya unataja taja, unaona kwamba yes, yuko sawa. Sasa kitakachobaki ikiwa kwamba mtaanza kuzungumza, ndipo sasa kuelewana tabia. Lakini unapopenda usipende tu moja kwa moja hivi, kwa sababu ukipenda hivi hivi bila hata kuchunguza utaingia katika mtego. Maana mapenzi mengi yanaweza yakafanya mtu kama vile awe kipofu, na hata unaweza ukashauriwa na mtu hauwezi ukaona, kwa sababu mapenzi ikiwa umeyaweka hapa mbele zaidi sana, hata makosa za matatizo ya huyo ambaye anakupenda hauwezi ukayaona. Anaweza kuwa na jicho anaangalia, anatazama hivi kwa mfano, Watu wanakuambia angalia huyu mume wako huyu bwana ni kama vile ana tatizo la jicho, kama vile yuko hivyo. Wewe utajibu utasema kwamba no, hapana, ni nani anavyoangalia tu, lakini yuko sawa. Yani hauwezi ukaona kitu ambacho ni kibaya kwa wakati huu, kwa sababu upendo unafanya kama vile unakuwa kipofu. Sio vibaya kupenda, lakini unapenda, lakini unachukua na muda pia wa kutafakari na kuangalia mwenzako. Unaona ndugu zangu, kwa sababu ikiwa sio hivi, kwa mfano umependa mwanaume aidha mwanamke kwa sababu ya namna yako, umependa mwanamume kwa sababu ya kuongea kwake. Kutakapokuwa kwa mfano matatizo kwamba kumekuwa malumbano kati yako na yeye, wewe na yeye, hakuna upendo ambao utakuwepo kwa sababu yani ulimpenda kwa sababu maneno yake ndio yana. Sasa ikiwa maneno ambayo anayoongea wakati huo ni mabaya kwako, ni ovyo. Kwa hiyo unapopenda mme aidha mwanamke aidha mwana, lazima umpende kwanza jinsi alivyo, alafu mnaangalia tabia. Kama tabia zinaendana mnaoana, na kama haziendani mnasimamisha, mna stop. Sio kwamba nimeshakuwa naye nitafanya namna gani. No, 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 no. Kwa hiyo wakati unapoamua kwamba utaingia katika ndoa, uingie na ujue kwa nini unafanya hivi. Kwa sababu mwingine sisi ambao tuko katika kweli, mtu anaweza kusema kwamba mimi napenda kuwa na mke aidha mme, ili kwamba tusaidiane katika safari hii ya neno, tuwe tunasukumana katika neno. Sasa ikiwa wewe unaenda kuoa mwanamke ambaye yeye anaweza akakuburuta hadi ukashuka tena chini, ne umuhimu uko wapi? Si afadhali unachukua yule ambaye mnaweza mkaendelea tena zaidi. Sasa na wewe mwanamke kwa mfano unaenda kwa mwanaume ambaye naye pia hajatulia katika neno, hayuko sawa, yani hajashikika kabisa, haujui lengo lake ni nini. Huenda lengo lake ni kuja akupate alafu ajiondokee, na anapokupata mnaisha hivyo. Kwa hiyo haya mambo lazima watu wafikirie kabla ya kuamua kufanya maamuzi mbalimbali. Ni vema kujua kwa nini nioe, kwa nini niolewe. Haya ni mambo muhimu sana. Maana wengine watasema kwamba mimi napenda msaidizi kwa sababu ni muda mrefu sana niko mwenyewe. Sasa hautaangalia kama unampenda sasa haumpendi kwa sababu umeisha kuwa mwenyewe kwa muda wa kutosha. No, sio vizuri. Kabla ya kuingia katika ndoa, ni vema kutafakari ni nini unachokitaka katika ndoa. Wengine watasema kwamba yeye anapenda niolewe, aweza nioe kwa sababu napenda watoto. Sasa ukimwoa huyu kama hakuzaa utafanya namna gani? Utamfukuza, utatafuta mwingine ambaye anaweza kazaa. Ndio maana lazima wakati wa lazima ujue kwa nini unaoa. Hili swali walio wengi hawawezi wakalijibu. Wewe unanitazama, kwa nini wewe umeoa? Aidha kwa nini umeolewa? Aidha kama unataka kuoa, aidha kuolewa, kwa nini? Upweke, upweke. Wewe mwenyewe kuna roho, una nafsi, wewe mwenyewe ni watu watatu ndani ya mtu mmoja. Upweke wa kitu gani? Ni baridi. Kama ni baridi, unaweza ukanunua hata blanketi, unajifunika vizuri, utapata joto. Ni kitu gani? Ndio maana lazima uwe na sababu maalum ambayo ni nzuri ili kuingia katika hatua ya kwenda kuoa aidha kuolewa. Na usiniulize Imani sasa ndio nini ambacho, kwa sababu mimi sijui kwa nini wewe unapenda kuoa aidha kuolewa. Na usiniulizie mimi sasa Imani, kwa nini wewe ulitaka kuoa, inanihusu mimi mwenyewe. Lakini hivyo ndivyo lazima mtu atafakari, ajue kwa nini anafanya kitu. Haya yote. Kipengele cha nne, masharti. Katika ndoa, mume hatakiwi kumfukuza mke wake kwa sababu amenenepa sana. Kuna mkato. Kwa sababu kuna mwingine ambaye unaweza ukaoa mke wako yuko wanasema naye slay queen. Yuko hivi. Wewe hapo kasa ndio unapenda kabisa. Sasa katika ndoa sijui amejiachilia, aidha wewe ndio umemwachilia, aidha yeye amejiachilia na kula kula sana huko na huko, mwili boom. Sasa utakuta sasa kunenepa kwake tena sio kunenepa ambapo labda wengine wanasema afadhali. Utakuta tumbo imekuja huku mbele, nani huku nyuma tena makalio hayapo, yote yameingia ndani ya mgongo. Yaani unamuona unasema hapana. Ah, no, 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 no. Unaanza kuamua kwamba mimi na huyu lazima tuachane. No, neno anakuambia no. Hapana. Katika ndoa mume hatakiwi kumfukuza mke wake kwa sababu amenenepa sana. No. Unaweza ukamsaidia kufanya nani gym, kwa sababu unajua unaweza ukamsaidia ili kufanya gym pamoja naye. Aidha unamtafutia coach.
Kumsaidia. Wengine wanasema kwamba wakocha wanaume bwana anaweza kuna makocha hata wa kike pia unaweza ukachukua ili awe na anamsaidia. Hata wewe mwenyewe unaweza ukawa naye unapiga naye mazoezi ili kwamba arejeshe tena mwili wake kama jinsi wewe unavyotaka. Yote inawezekana. Lakini anaendelea kusema au kwa sababu ana harufu mbaya ya kinywa. Kuna mabano harufu ya mwili, kwamba kwa sababu anapoongea kunatoka harufu ndani ya kinywa, mimi na yeye bwana lazima tuachane. No, hiyo sio sababu. Ikiwa unaona kwamba kuna harufu ya kinywa ambayo inatoka, basi kuna mambo mengi kwa wakati huu. Kuna maji ambayo unaweza ukatumia ambayo inahusu anapiga, kwa sababu kuna wengine ambaye labda anapiga mswaki lakini anasahau ulimi. Ulimi pia unatakiwa kupitisha kabisa mswaki vizuri, ulimi na hizi sehemu za pembeni pembeni, yaani unapiga vizuri mswaki kabisa. Alafu wakati unapoweka dawa usiweke dawa kidogo, no, weka dawa ya kutosha kabisa kwenye mswaki, ili wakati unapopiga mswaki, yani unaona kama pofu kabisa inajaa ndani ya kinywa. Ni vizuri, hiyo ni nzuri kabisa, na ulimi unapitisha vizuri kabisa. Ulimi nao pia ni kitu ambacho kizuri, kwa sababu kuna bakteria zingine ambazo zinabaki tu kwenye ulimi, mambo kama hayo. Kwa hiyo ukiona kwamba yuko katika hiyo hali, unaenda kumnunulia nani, mpenzi, pima kwanza hii uone iko namna gani. Anapima, anapima, yeah, hivi hivyo ndio vitu mnasaidiana, sio kwamba na kama unaona kwamba harufu mwili labda hajui kujisafisha vizuri, unamwambia katika namna ya mapenzi, sio kwamba unaongea kitu ambacho kinamkera, ambacho kinamrudisha nyuma, ambacho no, unajua namna gani unaweza ukaongea naye ili kwamba asijihisi vibaya. Lakini ukisema kwamba labda nikiongea hivi bwana anaweza akakasirika, basi namuacha, hiyo ndoa haipo. Lakini unaangalia namna gani ya kuongea naye ili kwamba asikwazike, lakini aone ni kitu ambacho kawaida. Kama yeye hajipige perfume, unaweza ukaenda naye, mnaenda hata sehemu ambazo ni duka za perfume, unaambia jaribu kwanza hii ya wanaume ni kavi iko sawa. Kama ni mwanamke, ina wanawake ni sawa, unapiga kwanza, naona kwamba inanuka vizuri, hii nitakununulia hii, inaweza ikaendana na wewe vizuri. Anapooga nini kidogo, pis, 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 anapiga nao pisa, pisa, wow, ni hivyo. Kwa hiyo hiyo sio sababu kwamba mwachane. Pia kwa sababu hana uzoefu katika masuala ya kujamiana, kwamba mimi nataka bwana mke wangu yeye bwana, no. No, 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 no. Yaani tunapokuwa katika tendo la ndoa, yani utakuta wewe utafikiri ni gunia kabisa, gunia la mkaa ndio limetulia kwenye kitanda. Yeye hajui hata kusikisika, hajui hata, yani mimi ndio namwambia geuka huko, fanya hivi, fanya vile, na mimi nimechoka, ondoka, ondoka. Hilo sio sababu. Neno linakuambia namna gani? Mume anapaswa kumfundisha na kuwa na subira. Yes. Kwa hiyo wewe mume unamfunza mke wako kwamba no, hivi ndio unatakiwa kufanya, hivi ndio unatakiwa, na uwe mvumilivu kwanza, uwe na subira, kwa sababu anatakiwa kuelewa. Kwa sababu sio kila mwanamke ambaye yeye aliolewa tayari ameshajua wanaume huko na huko na huko. No, kuna wengine ambao mambo ya, sio kwamba alikuwa bikira lakini hana uzoefu wa mwanaume. Kuna wengine utakuta alikuwa na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu na ameshajua kila kitu. Lakini kuna wengine ambao wao no. Kwa hiyo kwa mambo mengine ni mapya kwao, wajui. Kwa hiyo unatakiwa kumfunza na uwe na subira. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho wanatuambia. Kwa hiyo ndio maana haya mambo haya ni mambo ambayo ni muhimu sana kuongea katika ndoa. Hapana kukaa kimya, kwa sababu mkikaa kimya katika mnabomoa ndoa yenu. Mimi nawaambia, yani hiyo inaenda kabisa, inabomoka. Sasa ikitokea kwa mfano hataki kubadilika, hataki usafi, hataki nini, hapo hajui kwamba tayari anaenda zidi ya neno, anaenda zidi ya neno. Tutafika hapo baadaye. Na mke asimwache mume wake kwa sababu naye pia amenenepa sana. Kwa hiyo na mke pia, sio kwa sababu mume wako ameshakuwa na kitambi, mimi naachana naye. No, saidianeni ili kwamba apunguze. Na mwanaume nayo pia uwe tayari ili kufanya mazoezi ili tumbo liondoke. Kwa sababu wewe unapokuwa na tumbo, mke wako naye pia akijaliwa kuwa na ujauzito, wewe ujauzito, yeye na yeye ujauzito, mkikutana hivi hamtafika huko. Ambo. Kwa hiyo sio vizuri. Kwa hiyo unafanya mazoezi sehemu zote, yote inawezekana, yote inawezekana. Lakini mke sio kwamba labda kwa sababu ya hivyo, oh, mimi na yeye, oh, tunaachana, hiyo hiyo. Au kwa sababu ya harufu mbaya ya kinywa, aidha harufu ya mwili, kama jinsi nilivyosema kwa upande wa mwanamke, hivyo hivyo mwanaume ikiwa na Kwa sababu kuna wanaume wengine utakuta anakaa na boxer hata siku 2 3 4 hata wiki anayo tu hiyo hiyo, hata kufua hafui. Yeye utakuta mtu anapopita hapo hewa inapita unasema hapa ni marashi ni nini? Sio vizuri kwa mwanaume. Kikawaida sio vizuri. Boxer moja siku 2 siku 3 unayo? No, sio vizuri. Unabadilisha, inafua nyingi hivi na hivi. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kukifanya ili kuepuka hiyo. Na kama hakuna perfume nini hauna, unahoga, yani mke nao pia unaweza ukamsaidia. Unaangalia kwamba hii iko sawa, unamletea, unampatia pima hii, anapojipiga unasema yes, unanukia vizuri. Ni vyema. Pia kwa sababu hana uzoefu katika masuala ya kujamiana, hauwezi ukamwacha mume wako kwa sababu naye pia mambo ya nani ya kujamiana hana, hajui, hana uzoefu kwamba na wewe pia anasema namna gani. Mke anapaswa kumfundisha na kuwa na subira. Kwa hiyo mke na wewe pia ni jukumu lako kumfunza mume wako kama hajui mambo ya kujamiana namna gani, na uwe na subira kwa sababu yes, ndivyo inayosemekana. Kwa hiyo inaweza ikatokea kwamba wewe mwanamke ukasema kwamba mimi mume wangu mimi kwa kweli huyu hana uzoefu kabisa katika tendo la ndoa. Utakuta tu yani yeye ni dakika 2 tu ameshamwaga tayari. Wow. Hapa kazi ni nani? Ni vema kumfunza, kumsaidia namna gani anaweza akafanya ili kuhakikisha kwamba asije haraka, kwa sababu kuna staili zingine ambazo mwanaume anaweza kaja haraka sana, na wewe kama vile mke unaweza ukaangalia kusema huyu nikikalia hii style, hapo itakuwa ni noma, nitabaki hapa ningali na basi, acha nifanye hivi ili kwamba asije haraka. Yaani wewe mwanamke unaangalia, unamsaidia kwa namna hiyo, kwa sababu katika mwelewe haya mambo, kitu ambacho wanawake mnatakiwa kutambua ni kwamba katika tendo la ndoa mjue kwamba mwanamke ni kama vile shamba, mwanamke ni kama vile udongo, na mwanaume yeye ni mpanzi, ni yeye aliye na mbegu ambaye ataenda kupanda hiyo mbegu ndani ya udongo. Na ili kwamba apate kupanda hiyo mbegu ndani ya udongo, nyote mnajua udongo unafanya namna gani. Unatakiwa kupaliliwa kwanza, kutayarisha udongo vizuri, kwa sababu hauwezi ukaweka mbegu katika sehemu ambapo haiko sawa, kuna miiba, kuna nini. Kwa hiyo unatakiwa kulima, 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 kufanya nini, kupalilia, ili kwamba baadaye sasa ukaweka nini, ukaweka mbegu ndani ya udongo. Sasa na ujue kwamba wakati mtu anapolima, hakika anatumia nguvu nyingi sana. Yaani ni nguvu nyingi katika kulima ambayo inatoka, kwa sababu ni yeye ndiye atakayeweka mbegu ndani ya udongo, ni yeye atakayelima udongo. Kwa hiyo yeye ana kazi kubwa sana. Sasa mwanamke anafanya kitu gani? Yeye anasubiri, anasubiri ili apokee mbegu. Hivi sijui kama mnaelewa hili. Mwanamke yeye anasubiri apokee mbegu, lakini mwanaume ni yeye anayetakiwa kwanza udongo kutengeneza mambo mengine ili aweke mbegu. Muelewe huu mfano, kwa sababu mwanaume katika tendo la ndoa yeye anatakiwa kuchunguza mambo mengi sana kuliko hata mwanamke kwa wakati mmoja. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume kwanza yeye mwenyewe atakuwa makini kwanza na raha anayompa mke wake katika muda huu, lakini pia huku akiwa makini kwamba asimwage haraka, kwa sababu anajua kwamba akimwaga haraka na mke wake bado hajaridhika, haitakuwa vizuri. Kwa hiyo anaangalia mke wake anapata raha, anampatia raha, lakini huku anajitahidi ili kupambana ili kwamba asimwage haraka, kwa sababu inaweza ikasumbua mke wake baadaye. Kwa hiyo yuko makini na anachunguza mambo mengi sana. Kuna sauti, kuna milio, kuna hili na hili. Haya yote anatakiwa kuyachunguza vizuri. Kuna sauti zile ambazo mnajua ambazo anatakiwa yote kudhibiti ili kwamba asije mapema. Sasa mwanamke wakati huo anafanya nini? Mwanamke yeye yuko pale, yuko makini tu, anajiconcentrate kwenye raha yake tu. Sasa yeye ni kupokea mbegu, yeye anajiconcentrate tu namna gani anaweza akapata hiyo raha yake tu. Hii ndio kitu ambacho kiko pale. Sasa wewe mwanaume uko katika huku, na huyu anayefanya hivyo ndiye anayefanya kazi kubwa sana. Sijamaanisha kwamba ni wanawake, mwanamke ambaye yuko hivyo anasubiri tu ageuka geuka. No, sijamaanisha hivyo.
Kuna wanawake ambao pia wanafanya kazi kabisa katika hilo, lakini mimi ninapowaambia kuhusiana na swala la mwanaume, ni yeye ndiye mfanyakazi kwelikweli kuhusiana na hilo. Demonolojia inaendelea kusema, ili kuzuia kwamba demoni za matukio kuwa na nguvu katika ndoa yenu, ni muhimu kunyenyekea kikamilifu kwa neno na kusiwe na mwiko kati yenu. Yaani, ili kwamba demon za matukio zisipate nafasi kabisa katika ndoa yenu, nyinyi ambao mnasema mko katika ukweli, hakika mnatakiwa kuwa, yani kunyenyekea kabisa kikamilifu katika neno, sio mguu huku kama kilivyosema mguu kule, hapana. Yaani mnanyenyekea kweli kweli bila unafiki wowote, yaani mnapenda neno kweli kweli ndani ya utu wenu wote tatu, na hapo mtazo, yani demon za matukio zinaweza zikazirisha matukio ya namna gani, lakini hazitawapata, kwa sababu katika ndoa kuna hatua tatu za kuheshimu: mazungumzo, ushirikiano na heshima. Yaani haya mambo matatu ndiyo yanayojenga ndoa. Ili kwamba ndoa yako kaka za dada ipate kusimama na iwe imara, haya mambo matatu yanatakiwa kuwepo: mazungumzo, ushirikiano na hekima. Kitu kimoja kikikosa kati ya haya mambo matatu, ndoa inaanguka. Kimoja kikikosa tu, hiyo ndoa haipo, kwa sababu natakiwa kama vile mke na mme kuwa na mazungumzo kila wakati. Maana msipozungumza kuna mambo mengine ambayo yatatokea, huyu anapanga vya kwake, huyu mwingine anapanga vya kwake, baadaye anapokuja hivyo, kwa nini hukuniambia? Ah, wewe na wewe. Hiyo ndoa haipo. Ushirikiano ni katika kila kitu, hata katika mambo ya tendo la ndoa mnaongea kila kitu bila hata aibu kati yenu, na hekima aiza heshima, kumrazi heshima, kila mmoja anaheshimia mwenzake. Haya ndio mambo matatu ambayo yanajenga ndoa. Kutengana hutumika tu katika hali ya kutokuwa mwaminifu katika kesi ya ngono. Kuna mkato, kwa sababu tumeona kwamba haya mambo yote ambayo tumetaja huko juu sio sababu za wewe kwamba uachane na mke wako au mume wako. Ah, amenenepa, oh, ana harufu hii, oh, anafanya hivi, oh, hajui nani mambo ndani ya kitandani, hajui chochote. Hayo sio mambo ambayo yanaweza yakawafanya nyinyi mtengane. Hilo halipo. Sasa linaweza likatokea jambo hilo, kutengana namna gani? Kutengana hutumika tu katika hali ya kutokuwa mwaminifu katika kesi ya ngono, yaani mke ameenda nje ya ndoa, aidha mme ameenda nje ya ndoa, hapo una haki ya kutengana naye. Pia katika mawazo, mawazo namna gani? Ah. Mawazo, kwa sababu unaweza ukatamani mwanamke fulani, unamwangalia, unaweza ukamtamani, lakini hauongei, lakini mawazo tu, yani ni katika mawazo tayari umeshaanza unda picha ya namna gani mnavyofanya mengine bo, lakini hawezi akaingia ndani ya mawazo yako ili kujua kwelikweli kama unamsaliti katika mawazo, kwa sababu kuna kusaliti pia katika mawazo na ni dhambi. Tuseme kwa mfano anagundua hilo kwamba unamchiti kimawazo, ana haki ya kuachana na wewe lakini ni kitu ambacho si rahisi kujulikana kwa watu walio hivi hivi. Na vile vile katika kitendo cha kutamani kuona au kufurahia picha ya uchi ya mtu ambaye si mwenzi wake wa kiume au wa kike. Yaani mtu mwanaume aidha mwanamke, unaangalia picha ya mwanaume ambaye si mme wako, ya uchi, ya sehemu zake za siri, yaani unafurahia. Aidha mwingine, mme wako akija kukuona hii, ana haki ya kuachana na wewe. Aidha ni mke ambaye anakuja kumwona mme wake anatazama tazama picha za wanawake wengine na anaona anafurahia kabisa wa mengine, mke ana haki ya kuachana na mme wake. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri, lakini inaweza ikatokea kweli mwanamke ambaye anabakwa. Mwanamke anayebakwa sio kwamba yeye kwamba si mwaminifu, hapana, kwa sababu amebakwa, amefanyiwa kitendo ambacho hakutarajia, aidha yeye mwenyewe sio kwa hiari yake amefanya hicho kitendo. Lakini katika kubakwa huko, kwa mfano, ikitokea kwa mfano katika kubakwa anasikia raha, hiyo kesi inabadilika.
Ikitokea kwa mfano katika kubakwa huyu yani unabakwa, lakini sasa unaanza kusikia raha ya so ingiza, fanya mambo mengine bo. Tuko katika kina ya nani ya ndoa, ndio maana naongea haya mambo. Tuko katika kina kabisa, kwenye vilindi vya ndoa. Hiyo inakuwa kesi ambayo iko tofauti, inakuwa kesi ambayo iko tofauti. Hilo ni jambo lingine ambalo linaweza ikasababisha watu wakaachana. Pia katika usemi, unaweza ukawa na mke wako kwa mfano, sema, mwanamke anapita pale, sema wow, au angalia nyuma, yani ana makalio, ana hiki, huyu naweza nikamchukua, huyu naweza nikamfanya hivi, na mke wako akasikia hayo, ana haki kabisa ya kuachana na wewe. Hata kwa mwanaume anaweza, ikiwa mwanamke uko na mme wako, unaona sijui ni wanasema nani, mwigizaji wa kiume ambaye anasema wow, huyu kijana ya huyu mwanaume ni mzuri, huwa nampenda kweli kweli, na mme wako yuko hapa, hakika ana haki ya kuachana na wewe, kwa sababu tayari umechukua hisia yako umeipeleka kwa mtu mwingine ya mapenzi, tayari uko katika kosa. Pia katika usemi ambacho ni kitendo cha kusema kwa maneno kutaka kumdanganya mwingine, au wakati wa ndoto zilizoidhinishwa. Kwa mfano, huko katika ndoto unaota kwamba kuna jirani yako ambaye ni mwanamke ambaye ni mzuri kwa mujibu wako. Sasa katika tendo umeona katika ndoa, katika ndoto unaona kwamba amekujia, unaweza kufanya hivyo na mengine, halafu asubuhi unapoamka, yani hauna hata tatizo, yani umefurahi, umejihisi kwamba nimemweza leo, nimempata kabisa, yani hakuna hata kuomba luba msamaha kupitia neno lake, yani unaona kwamba umefanya kitu ambacho ni kizuri. Mke wako akijua hilo, ana haki ya kuachana na wewe. Mwelewe hili, ana haki ya kuachana na wewe. Vivyo hivyo kwa mme, kama ni mke ambaye ameota hivyo na anafurahia hicho kitendo bila hata kujutia, bila hata kuomba msamaha kwa loba kupitia neno lake, mme ana haki ya kuachana na huyo mwanamke. Mwelewe hilo. Ndio maana hapa imesemekana kwamba, hapa tumesoma kwamba au wakati wa ndoto zilizoidhinishwa. Yani kuidhinishwa, yani ni kitu ambacho wewe mwenyewe umekikubali, umekifurahia, umekipenda. Hii wakati mtu anafurahia kwa uangalifu bila kujuta na bila kuomba msamaha kupitia neno, kwa kitendo cha kuwa na uhusiano wa kingono na demon incubus na succubus. Kwa hiyo yeye katika ndoto atafikiri kwamba anajamiana na mwanamke ambaye anamfahamu, kumbe ni demon incubus na succubus ambazo zinakuja kutembea na yeye bila yeye kujua. Anafikiri kwamba anafanya hivyo. Mnaona ndugu zangu, mwanamke, hata kama wewe umeolewa ukafikia kumuota mme wako kwamba mnafanya tendo la ndoa, sio vizuri. Hata we mwanaume, hata kama ni mke wako ndio umeota kwamba unafanya tendo la ndoa na yeye, sio vizuri. Unajua kwa nini? Kwa sababu ikiwa katika ndoa kabisa kila kitu kiko sawa, hauwezi kumuota mwenzako kwamba mnafanya tendo la ndoa. Msikilize haya mambo, muyasikilize vizuri. Kuna mambo haya mawili ambayo ni muhimu sana, ambayo mnatakiwa na muwe makini sana kwa haya. Kitu cha kwanza, inaweza ikawezekana kwamba katika ndoa yenu kwamba kuhusiana upande wa tendo la ndoa mambo hayaendi vizuri. Kweli inaweza ikatokea kwamba ukajihisi hamu ya mwenzako, lakini mwenzako yeye hayupo kabisa. Sasa hiyo hamu umeshakuwa na hamu ya kupenda kufanya naye, na hilo inaweza ikafanyia kwamba labda hata wakati wa ndoto unaota kwamba unafanya naye, kwa sababu hicho ni kitu ambacho unakimisi, unakipenda kiwe hivi. Inaweza ikatokea hivyo. Hapo ni upande mmoja. Lakini upande mwingine, yani ni demoni zenyewe ambazo zitachukua umbo la mme wako aidha umbo la mke wako ili kufanya nawe tendo la ndoa, na ukikubali kusema kwamba si alikuwa tu ni mme wangu, si alikuwa ni mke wangu, unaingia ndani ya mtego moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana haitakiwi. Kwa hiyo ikiwa mambo yanatendeka vizuri, yako vizuri katika ndoa, huwezi kuota mke wako aidha mme wako kwamba mnafanya tendo. Kwa hiyo sio vizuri jinsi tulivyokuwa katika ujinga zamani, utakuta unaaga mwenzako kwamba hey, uende ulale salama uniote. Na achana na hivi.
Au kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu dhidi ya neno. Hapa ni kitendo kingine. Hapo unaweza ukaachana na mke wako, unaweza ukaachana na mume wako kwa sababu ameenda dhidi ya neno. Yeye anenaye dhidi ya neno, aidha akiongea kitu ambacho kiko dhidi ya neno, una haki kuachana naye. Dhidi ya mjumbe, au anakubali mbegu nyingine ambayo si ya neno. Maana yake nini? Mke au mme akienda dhidi ya neno, yaani mwanamke aidha mwanaume anaenda kuongea uongo kwa hiari, kutusi neno kwa hiari, kufanya mambo yaliyo dhidi ya neno, wewe mwanaume una haki, wewe mwanamke una haki ya kutengana naye. Hiyo ni sheria ya kiroho. Mwanaume ataenda kukusingizia vitu ambavyo haukufanya, haukusema, na dunia yote inajua kwamba umefanya hivi na wewe haukufanya hivyo. Hapo una haki ya kuachana huyo mwanaume. Na ikiwa ni mwanamke naye pia anakuzingizia vitu ambavyo si ukweli, haukufanya, lakini anaongea kwa hiari kabisa uongo, una haki ya kuachana naye. Hilo ni neno limesema hivi, kwa sababu neno linasema kwamba usiongee uongo, si ndio? Bali yeye anakuja anaongea uongo kwa hiari. Hapo unaweza ukatengana naye kwa sababu tayari ameenda dhidi ya neno. Kumradhi. Na akiongea sasa vibaya za tofauti dhidi ya mjumbe mwenyewe, yani tuseme kwa mfano muledi, aza mwalimu, kwa sababu ukiongea vibaya dhidi ya muledi ina maana kwamba unaongea vibaya dhidi ya neno lenyewe. Sasa ukiongea dhidi ya neno lenyewe, na ikiwa watu wataingia katika agizo kuu la vitu ambao wataita paradiso, na huyu mjumbe amefanya kitu kimoja na neno, utaingia namna gani? Ndio maana isomee sura yake ya 35 mstari wa pili inasema, wanawake wapendeni na kuwaheshimu waume zenu kulingana na neno. Kuna watu ambao wanasema kwamba ndio mwanamke ndiye anayetakiwa kumpenda tu mwana au mwanaume ndiye anayetakiwa kumpenda. Nafikiri wanasema hivi kama mwanaume ndio anatakiwa kumpenda mwanamke na mwanamke anatakiwa tu kumheshimu mume. No, upendo uko vice versa. Wewe unampenda mwenzako na mwenzako anakupenda. Hivyo ndivyo ilivyo. Esombe 35:7 inasema, kwa hiyo wanaume lazima waume lazima wawapende na kuwaheshimu wake zao kama wanavyoipenda miili yao wenyewe kulingana na neno. Yeye ampendaye mkewe sawasawa na neno anajipenda mwenyewe. Kwa sababu kuna mwanamke anaweza akampenda mume wake bila kumpenda. Nitajieleza. Mwanamke anaweza kuwa ameolewa ndani ya nyumba, lakini ndio huyu mwanamke ambaye nimetaja mapema kwamba atakuta sio staili ya mwanaume ambaye alikuwa anapenda kwelikweli, lakini kwa sababu ya namna ya kuongea kwake, anasema aidha upole wake, sema wow, basi kwa sababu ya upole amekubali kuolewa na huyu mwanaume. Sasa anapokutana na mwanaume ambaye ni staili yake kabisa, ni mzuri kwa mujibu wake, aidha na pesa na miela kweli kweli, atakumbuka anasema kwamba siwezi kufanya hivi kwa sababu mume wangu ni mpole, mume wangu ni mtu ambaye yuko hivi, kwa hiyo sitamfanyia hivi. Hapo hakuna upendo, huo sio upendo, huo sio upendo, huo sio upendo. Kuna aina fulani za demon zinazoshikamana na mwanamke aliyeolewa na hazitaki afanye tendo la ndoa na mume wake. Kwa hiyo kuna demoni zingine ambazo zinafanya kwamba hata wanawake wasipate kuolewa wengine, kwa sababu kuna demoni ambazo zina wivu. Yaani unaweza kuwa na mchumba leo, zitavuruga kwa sababu hazitaki wewe uolewe, kwa sababu zinakupenda wewe, hazitaki uolewe na mwingine.
Demon nazo zilikuwa na miili kabla ya kuangamizwa miili yao. Kwa hiyo ndio maana nikasema ukiwa kabisa kiundani katika hali ya kiroho ambayo iko juu kabisa, kutakuwepo na aina mbalimbali za demon zitakazopenda kuja kutembea na wewe kupitia wanawake ili kuchukua nishati yako hata katika ndoto. Kwa sababu ukimpa mke wako, kwa sababu mnapokuwa katika tendo la ndoa, wewe uko katika neno, mke wako hayuko katika neno. Sasa wakati ambapo unapompatia mke wako nishati yako, nguva za majini, demon hizo hazipendi hilo. Na ikiwa haziwezi, tuseme kwa mfano hii tuseme kwa mfano kama haziwezi kuchukua hiyo nishati kupitia mke wako, hapo yani watafanya namna gani ili wapate kusumbua hiyo ndoa ipate kumalizika. Ndio maana kitabu cha Tobit Sangwa Buame sura yake ya 10 mstari wa 8 hadi 9 nasema, wakati wa usiku walipotaka kumkaribia walikufa, na hata niliambiwa kuwa ni demon iliyowahua. Ndio maana naogopa demon haimzuru msichana huyu, lakini inamuua mwanaume yeyote anayetaka kumkaribia. Hiyo ni historia ya Wonje ya mwanamke ambaye waume zake 7 walifariki, sio wote kwa pamoja, lakini kila mmoja anapotaka kwa waende sasa katika chumba cha ndoa ili ndoa ikamilike, demon inakuja inaua mwanaume hadi wanaume 7. Aina hii ya demon inaweza kutengwa, kusukumwa na kuondolewa kwa uhakika kutoka kwa mwanamke, hii kutokana na harufu maalum, kuna mabano kipekee, ambayo demon hii haivumilii wala kuunga mkono. Ndio maana kitabu cha Tobit sura yake ya 10 mstari wa 12 hadi 13 nasema, hata hivyo unapoingia kwenye chumba cha ndoa, weka kipande cha ini na moyo wa samaki kwenye makaa ambayo manukato huchomwa ili kupata harufu nzuri ndani ya chumba. Harufu itatokea ambayo itaifanya demon kukimbia mara tu inapoinusa. Haitaonekana tena ikizunguka karibu naye. Tobit sura yake ya 12 mstari wa 5 hadi 6 nasema, ndipo Nyengene akakumbuka maagizo ya munganga, akachukua ini na moyo wa samaki wa ajabu kutoka kwenye begi lake na kuviweka kwenye makaa ya kuchoma manukato. Harufu iliyotoka iliifukuza demon, ilikimbia angani hadi Jene katika Wase Bongo, yani Afrika Kaskazini. Loba anaendelea kujitukuza.